Leo wallahi ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Insha Allahu taala, Ijumaa ijayo Mungu akijalia, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo katika siku chache ambazo zimesalia, kuna watu wanakwenda kusherehekea, kuna watu wanakwenda kufanya maasi, kuna watu wanakwenda kuspend na watoto wa watu wa kike, wanaita kula mfungo. Kuna watu watakwenda Mombasa, washakodisha mahoteli. Kuna watu watakwenda kwenye fuo za bahari Bamburi, wanakwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Kwa nini wanafanya hivi? Wanasema kwamba tunamaliza yale maasi yetu, tunamalizia sehemu za mwisho mwisho zilizosalia, ili angalau tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwe fresh. Allahu akbar! Mbaya zaidi, kuna watu wanakaa wanaishi na mabinti za watu hawajawaoa, hawajawaoa. Anapikiwa, anakula chakula cha uzinifu, analala naye, anazini naye, anafanya kila aina ya maasi, kisha anaingia msikitini, Allahu akbar. Wakati ule mwezi unaandama, ndio anamkalisha chini mrembo wake, anamwambia, mrembo, utanisamehe. Kwa nini? Mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi wa maghfira, mwezi wa tauba ndio huu unaingia. Siko tayari mimi kuwa na wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani, nenda baada ya Ramadhani nitakutafuta. Wallahi, binti anaondoka anakwenda kwao, anavumilia huko kwao, na yeye anajiona yuko kwenye ibada. Baada ya hapo tu mwezi ule unaonekana tayari, anampigia simu yule zoba lake, anamwambia vipi sasa, tunatakiwa tuvunje jungu, tunatakiwa tuvunje jungu. Jungu lenyewe la nini? La Ramadhani. Shekh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, wallahi tunatakiwa tufanye bidii katika kutubia kabla hii Ramadhani haijaingia. Usijidanganye siku hizi chache zilizosalia ukasema utaipata Ramadhani. Huenda hapa tunazungumza, tukiachana hapa ukasikia fulani tuliswali naye salatu aljumaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakuipata Ramadhani. Kwa hiyo usijidanganye na hiyo afya yako na hiyo pumzi yako ukaenda kwa ajili ya kwenda kumwasi Allah. Unaupokea mwezi wa Ramadhani kwa kumwasi Allah. Usifanye jambo